It's your guy Brian Nyandikaah, niko hapa Nyayo House kama kawaida. Ukoje ndugu yangu?
Ah, naogopa nimekuona ukinikaribia na tuko Nyayo House.
Mi LGBTQ.
Ah, hapana, we, mimi naogopa viboko.
Oh, nilikuwa nashangaa.
Unajua unaweza kakaa umeniita umenipangia.
Miss, sasa si hapa ni kwetu ndugu yangu.
Oh.
Hapa ni kwetu, si ndio wenyewe.
Ah, safi.
Mimi ndio rais, wewe ni vice president.
Ah, geuza.
Hakuna kugeuza. Anyway guys, welcome back. Tuko hapa leo na kabisa mkituona mnajua kuna mazuri yanakuja. Kawaida, before we start the show, please consider subscribing, like, share and also make sure just leave a comment down there.
Umepumua hiyo time yote?
As me hiyo nimezoea bro.
Ah, sawa basi.
Yeah. So bro.
Once again, we're going to say our solemn prayers to our brothers and sisters in Sudan.
Yeah. Yeah.
We know you're going through a lot, but hakika Mungu atatenda, si ndio?
Yeah. Kabisa atatenda. Yeah.
So just try and be safe. Keep yourself inside the house if you're not outside. If you're not outside.
Kama wewe si Msudani.
Kama si Msudan, if you're a foreigner, try to keep safe. Jua kuna familia inakutegemea hapo nje.
Yeah. Na sisi wenye tuko Kenya kawaida ama tuko outside country, please tuwakumbuke kwa maombi. Najua maombi inajibu kila kitu.
Yeah.
Yeah. So guys, leo tuko hapa na kawaida mkituona hapa jua mazuri yaja. But leo tumeamua kuleta jamaa ambaye mmekuwa mkitamani akuja kwa set. Leo tunataka tumlete. Ndio unasikia anazua, anafanyisha security kazi vibaya sana.
Najua.
So nilimwambia simwambie chochote, amlete paka hapa tuzungumze, tuone kama tutaelewana kwa upana kabisa ya.
Yeah. So mnataka kujua ni nani? Tuwaambie ama wajione?
Wacha wajionee bro, wacha wajionee.
Wacha wajione. So sijui kama tunamfinya leo.
Lakini hatuona vile najua tukielewana hakutakuwa na mambo mengi. Najua hatuwezi jua.
Anyways.
Sasa hii hatuamini mtu yoyote bro.
Yeah. Yeah.
Lazima akuje tumhoji, tumsikie venye anaongea. Tukimpata kwa side mbaya kabisa lazima tumrudishe kwa laini anafaa. Lakini tukimpata ako sawa fresh, hakuna shida.
Lakini anyways, nimeelewa leo kunaweza kakosa kuwa na kufinya mtu juu huyu mtu hajavalia leo vest.
Naweza toa tu, lakini
Akiwa kwa hiyo nguo ya kazi.
tunataka kumsikiza kwanza, tusikie venye anasema. Kutoka hapo tuta decide na nyinyi mtatuambia venye mmemuona. Kama yuko fresh tutaendelea, lakini kama kuna njia zinaendaenda hivi, kawaida lazima tumweke kwa line ambayo yenye inafaa.
Okay, na I think naona ni kama leo kutakuwa na baraka, mvua inamwagika kaa yote.
Haya, kaa yote.
It's raining cats and dogs.
Cows and donkeys.
Cows and donkeys.
Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Kunanyesha vibaya, msumari imemwagika hapo nje yote. So kunaweza kuwa na baraka. I think hiyo ndio imefanya security amechelewa kidogo.
Yeah, ndio nimemzuia njiani nadhani.
Tunamwongoja afike, kuja na mgeni mpya on set.
Yeah. Na ako na kazi leo.
Na ako na kazi.
Lazima ataletwe wa kwanza. Aende tena kwa hiyo chempa nyingine, tena atatuletea mwingine.
Alete. Yeah. Kuna watu wawili leo important guests, guests of honor.
Guest of honor.
Reserved tables.
Kuna hata VIP room tunawaweka. VIP room ni hapa. Hapa. Hapo ndo watakuwa wanazungumzia. Tujue venye wanasema.
So in short, leo kitu yenye tunajaribu kusema kuna honeymoon ya watu wawili.
Yeah.
Tunataka to make sure ime go successfully as much as possible.
Yeah. So guys, wacha tukue wapenzi watazamaji, tusikize venye mtu atatuambia. Kawaida, we will see you Yeah.
In a bit.
William mvua itawazuia wasikuje hapa.
Hey, nasikia mtu akibisha.
Bro.
Vipi?
Ndio tunafika.
Wewe ingia, ingia, kaa, kaa.
Kuja, kuja kaa hapa. Ingia kaa hapa chini.
Kaa, kaa chini.
Mimi ni afisa ama ni
Kaa chini.
Kaa chini, kaa chini.
Akae chini, akae chini.
Kaa chini.
Mimi sina hata chochote. Sina hata chochote. Nyinyi mnakaa kama wakora.
Hauna nini hapo?
Nyinyi ni maafisa wa polisi kweli?
Sisi sio maaskari.
Nyinyi nani sasa? Mniambie. Kwa sababu nimejipata tu hapa.
Ati
Mnajua mmenishika kwa nyumba yangu sasa nashindwa. Nimekosa nini?
haujakosea, tunataka kuongea na wewe tu.
Haujakosea. Tunataka kuzungumza.
Nini shida?
Haya, ongeeni, ongeeni, ongeeni. Niulizeni.
Sasa unaitwa aje?
Mimi naitwa Emmanuel.
Unaitwa Emmanuel?
Ndio.
Emmanuel.
Emmanuel.
Unajua kwa nini umekuja hapa?
Sijajua lakini nimeshikwa tu kwa nyumba yangu nikaletwa tu hapa ndio nakuta Nishiko tu na chama wengine ukanileta hapa.
Nani ndo alikushika?
Huyu jamaa kumuona sura.
Sikumuona sura, ulikuwa umenifunika kwa macho.
Lakini si haujaumizwa?
Sijaumizwa, lakini wanataka ndio nimefika hapo wanasema wanataka pesa. Msaidie ni simu hata nipigie mama yangu nione kama kuna 1000.
Nani ameomba pesa?
Umekuwa na Nani?
Mniwaachilie. Msiniue.
Pesa? Umeomba pesa?
Sijasema hivyo, nimesema kama ni pesa mnataka mniambie tu mniachilie.
Unajua umeogopa, umeogopa sana.
Umeogopa sana, acha kuogopa.
Angalia hapa tuko na kamera. Kama tuko na kamera sisi watu wabaya. Unaona? Sasa tunaweza kuomba pesa kwa kamera.
Tunataka Kuzungumza na wewe.
Tafadhali. Haya ni zungumzeni.
Wewe ni mzee mkubwa, ufai kuwa unaogopa hivyo.
Kabisa kabisa. Niulizeni.
Emmanuel, uko salama, si ndio?
Mimi niko salama.
Ukijiguza hivi kwa mfupa kila kitu iko sawa, si ndio?
Hakuna.
Umeumizwa pale popote?
Umeumizwa pale popote?
Sijaumizwa.
Sasa
Lakini unifunga tu kwa macho
ulifungwa macho.
Nikafungwa tu macho nikaletwa hapo, ndio nimestukia nimepata watu wengine hapo ninashindwa.
Hiyo kufungwa macho ilikuwa tu ni kukusaidia ili usiweze kaumizwa. Sisi tunajaribu kukusaidia. Hiyo ndio kitu yenye ujui. So uache kuogopa, nataka upumue in and out.
Ndio.
Tunaongea kama wanaume. Sawa?
Bado jamaa ameogopa.
Sasa Bado
Bado jamaa anaogopa.
Jamaa bado ameogopa.
naogopa kwa sababu najua bwana ninaangalia watu watatu hawa. Nashindwa nitaanzia wapi? Kwa sababu sijui kama ni
Ndio utulie kidogo.
Kuna makosa umefanya pahali yenye unafanya unaogopa hivi.
Hakuna, mimi ni mtu wa jua kali tu, nikirudi nyumbani niko tu kupumzika, natoka asubuhi naenda shughuli zangu. Ndio sijui sasa nimeletwa hapa kwa nini? Sababu jamaa amekuja tu kwa nyumba yangu akanishika, akanifunga macho. Nimestukia tu hapo kufika hapa nimestukia ni watu watatu wako ndani. Unashindwa nimekosa nini? Labda nyinyi mwenyewe mnielezee.
Umesema unaitwa Emmanuel, si ndio? Emmanuel, nataka ninakuuliza swali unajibu. Hatujakukosea na hakuna mahali umeumia. Lakini ukijaribu kutudanganya kuna mfupa yenye utarudi bila.
Ndio.
Umesikia?
Uliza.
Sawa. Emmanuel, umesema unafanya kazi gani?
Mimi ni mtu wa jua kali tuko tao.
Jua kali, nataka kuwa specific.
Jua kali mimi ni mtu wa fundi wa mjengo.
Fundi wa mjengo?
Ndio.
Hiyo ndio kazi yako ya kila siku?
Hiyo ndio kazi yangu kila siku.
Kuna mtu anaweza kakuja kutuhakikishia proof unafanyanga hiyo kazi?
Niko na rafiki yangu hata mkimpigia simu anaweza mwambia.
Unafanya hiyo kazi?
Tunafanyanga na yeye.
Sasa swali ni moja, uko na bibi na watoto?
Niko na bibi lakini tuliwachana Akaenda ndio.
akaenda. So,
Imekuwa how long toka mwachane na bibi?
Kitu kama mwezi mmoja hivi.
Mwezi mmoja?
Ndio.
Okay.
Emmanuel, Unajua sio ati tumekuleta hapa bure.
Utatuambia ukweli. Tunakujua.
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 Tafadhali.
Ndio.
Ndio maana nakuambia sisi ni watu wazuri.
Ndio.
Lakini ni dakika mbili sura inageuka. Umesikia?
Kabisa kabisa sahihi hapa hapa.
Utuambie ukweli.
Ndio.
Hii nyumba yenye uko inaitwa Nyayo House. Umesikia?
Yes.
Unakumbuka ukifunzwa Nyayo House nini ilikuwa inafanyika?
Wakati huo watu walikuwa wanateswa huko sana.
Kumbe habari unayo.
Kumbe unajua.
Hiyo nyumba ndio hii.
Hiyo nyumba ndio hii.
Yenye ulikuwa unasoma ndio hii hapa.
Hii hapa ndio Moi alikuwa anafinyia watu. Umesikia?
Sasa mzee, acha kutudanganya.
So uonge kwa umakini.
Acha kutudanganya.
Nataka mniulize tu, niulize nitajibu tu.
Sawa. Wewe jua nakujua. Nakujua kabisa.
Ndio. Ndio.
Unasikia? Wewe unajua tunaweza kufuatilia lini? Huwezi kuwa unajua. Unaona?
Siwezi jua.
Sisi ndio tulitumana ukujiwe. Unaona?
Ndio.
Kwa sababu maisha yako sasa hivi yenye uko hivi, maisha yako iko hatarini.
Ngoja. Kabla tuendelee, security. Nataka uende utuletee rafiki yake.
Yeye.
Si unajua?
Tuletee yeye.
Tunamaanisha.
Tuletee yeye.
Nataka utaongea. Umesikia?
Yote nitaongea.
Utaongea.
Yes.
Sawa? Na usiposema ukweli kuna mtu hapa anakuja.
Ndio.
Na unaona ndio hii wapi msema kweli wako security?
Ndio hii hapa.
Ndio hii msema kweli unaiona?
Ndio.
Si hujafinywa, haujafinywa kukuata kutoka ukuje.
Hakuna.
Umekuwa ukikula vizuri.
Sasa mimi nitaongea ukweli.
Ama msema kweli asiyafanye uongee. Unajua kuna njia ya kuongeleshana.
Ndio.
Kuna njia inaitwa verbal na non verbal.
Ndio.
Hii ni non verbal hii.
Yes.
Non verbal unaongea.
Hiyo unaongea bila kama typewriter bila wewe kukubaliana nayo. Unasikia?
Kabisa.
So ucooperate na sisi, tumekuambia sisi watu wabaya, unaona paka tunakurekodi hapa. Unaona?
Ndio.
So utuongeleshe vizuri.
Yote mtauliza mtajibu.
Umetudanganya already saa hii.
Sijatanganya.
Unataka tuingie non-verbal?
Unatuambia bibi yako umeachana mwezi mmoja.
Haya, hapana, hapana.
Unataka tuingie non-verbal?
Mbona unasema bibi yako umeachana mwezi mmoja? Bibi yako umeachana more than 2 years sasa hivi.
Hapana.
Unajua information? Na unakataa.
Tuingie non-verbal.
Hapana, hapana.
Tuingie non-verbal.
Hapana, hapana, hapana. Ngojeni kwanza.
Mbona unatudanganya?
Ah, sitanganyi.
Sema tu ukweli.
Ni ukweli bibi yangu ni mwezi mmoja.
Eh.
Alienda na watoto.
Hebu sema kweli.
Tuzime hapa.
Wewe, cheki.
Eh?
Nataka tuzime hapa tushughulikie huyu mtu.
Tuzime hapa utuambie ukweli.
Utaongea?
Utaongea?
Nitaongea.
Tuambie ukweli basi. Na tusianze kupimana. Tusianze kupimana kabisa kabisa. Na kujua mzee. Unasikia?
Ndio.
Na kujua vizuri sana.
Kabisa.
So acha kunidanganya.
Utaongea?
Nitaongea.
Mbona
Utaongea ukweli?
Nitaongea.
unatudanganya?
Huyu mzee anakudanganya.
Ngoja, eh? Eh? Bibi yako mliachana naye lini?
Bibi yangu yenyewe, niseme tu kweli, bibi yangu tuliwachana ya miaka 2 iliyopita.
Ehe. Ehe. Na mbona ulikuwa unatudanganya?
Mbona
Yaani hapana, hapana.
Unataka hii? Eh?
Tuongee non-verbal.
Tunaweza kusalimia. Tunaweza kusalimia.
Kwa saa hizi waje niseme kweli, kuna ka timu fulani nilikuwa nimepata.
Ehe. Ehe.
Na nilikuwa tumekaa nako almost 2 weeks.
At almost
2 weeks.
Tena tu mbona unatudanganya?
Ni maana huyu mzee? Ni utaongea ukweli.
Eh?
Nitaongea kweli.
Okay. Wakati bibi yako alienda ulitafuta tena mtu mwingine?
Nilipata ka timu fulani kalipotea 1 week yako, lakini tulikuwa tumekaa nako 2 weeks, lakini 1 week yako hajaonekana.
Kako wapi sasa hii?
Huyu mzee anafaa viboko, si ndio?
Lakini ni kama vile tunamshtua sana. Huwezi jua.
Wacha, wacha, wacha.
Eh?
Pumua.
Okay.
Hebu pumua.
Pumua, pumua.
Wacha nipumue.
Breathe in.
Out.
Out. Breathe in tena. Haya, songeni nyuma.
Okay. Weka,
Huo tumpe space.
Tutulie tu, tukae tu, tutulie
weka, weka.
Weka msema
sasa.
Weka msema kweli chini.
kweli chini.
Mzee.
Sasa kitu yenye nataka tufanye, Brian. Security. Nataka uende umulete rafiki yake ndio aseme ukweli.
Ndiye aseme ukweli. Si umesema kuna rafiki mwenye anajua umefanya mjengo.
Anajua.
Unafanyaga jua kali ya mjini mjengo.
Anajua.
Eh?
Wacha.
Acha tumuendee.
Unasema ni mwana anaitwa aje?
Lakini wiki moja iliyopita.
Achana mambo na wiki moja iliyopita.
Huyo rafiki yako, tunaongelea huyo rafiki yako.
Na kuuliza tunaongelea rafiki yako. Mnafanya naye kazi? Huyo mwana wa mjengo.
Huyu mwenye tunafanya na yeye jua kali.
Eh.
Anaitwa Samson.
Anaitwa Samson.
Ndio.
Wacha tunaleta Samson.
Ah. Ni Samson tunaleta sasa.
Na
Mleteni tu.
Eh?
Delilah wake.
Na Delilah wake tunawaleta wote.
Ni sawa.
Ni sawa?
Wacha akuje.
Haya.
Security, nataka uende umlete.
Sasa huyu tutamoka mlete. Ni sawa? Mlete akuje hapa. Atuambie ukweli ni nani.
Mlete akuje.
Kwa sababu naona kuna vitu anatuficha na si vizuri. Eh?
Acha nimuendee, haina maneno basi.
Sawa, muende.
Haya, fika salama security. Hiyo mvua isikupige sana.
Ni kama imeisha.
Tutakununulia mwavuli next time.
Usijali.
Oh, ni kama imepungua pungua. Kamepungua pungua. Hebu nikuulize mzee. Utaongea ukweli sasa kuanzia saa hizi?
Sasa nitaongea ukweli.
Utaongea ukweli?
Nitaongea ukweli.
Huyu msichana wako mwenye unasema ulipata, mumekaa na yeye how long?
Tumekaa naye mwaka moja na miezi kadhaa.
Mbona unaenda ukibadilisha maneno?
Mbona kwa nini umeshinda ukitupigisha hivi makona? Kwa nini usiongee tu?
Unajua saa zingine nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa, unajua unaweza nifanya hata kitu mbaya. Lakini sasa nimeona waje niseme ukweli.
Ukweli.
Labda hata mnaweza nisaidia kwa njia fulani.
Sasa wacha nikuulize mzee. Unajua tafadhali kuanzia saa hizi tukue frank.
Otherwise tutatumia hiyo.
Simaanishi non-verbal communication inafanyanga kazi vizuri. Sasa huyu msichana wako ni unasema umekaa naye mwaka moja na
Na miezi kadhaa.
mnajuana vizuri.
Tunajuana kabisa.
Unajua familia yake?
Familia yake sijui.
Haujui?
Haujui familia yake.
Sijajua.
Okay, hiyo iko sawa. At least hizi unaona nakwambia tunajua kila kitu. Penye unakosea tunajua.
Penye unadanganya hivi tunajua, unasikia?
So usijaribu kutupima akili.
Usijaribu kufanya hiyo kitu.
Huyu msichana wako lini mwisho ulimuona?
Imepita karibu wiki moja.
Kwani ulimfukuza tena ama
Wiki moja.
Sikumfukuza, alitoka akisema anaenda kutembelea wazazi wake. Tangu siku hiyo sijamuona.
Hauogopi ameenda na bwana mwingine?
Sasa sijajua kwa sababu mawasiliano, najua hakuwa na simu, alikuwa anatumia simu yangu. Yeye alikuwa tu ni laini. Lakini hakuwa na simu. Sasa na hiyo laini yake nijaribu kupiga, sasa haingii. Sasa sijui kama ako nyumbani ama ako wapi ama mambo mengine imefanyika.
Oh, line yake ndio alikuwa anaweka kwa simu ama line yako?
Kwa simu yangu yake ndio alikuwa anaweka simu yangu ndio anatumia.
Saizi hiyo simu iko wapi?
Simu ilibaki kwa nyumba.
Ilibaki kwa nyumba.
Wakati nilichukuliwa kwa nyumba, nilikuwa nimeweka kwa moto, hawakuiona.
Oh.
Hawakuiona.
So saizi una simu?
Sasa sina simu.
Hebu mzee, inua mikono.
Hebu simama hivi.
Inua mikono. Hebu na kutoa kofia. Hii kofia sitaki kuiona hapa. Haya, kaa chini.
Kaa chini, kaa chini. Na unaongea ukweli, tukiendelea na hiyo line tutaelewana.
Umeanza kucooperate.
Unasikia?
Lakini ukijaribu kubadilika tena kidogo hivi, unaenda hapa chini.
Ndio. Kabisa.
Ni sawa? Ni hii kitu tunasongesha hapa chini fulani.
Ndio.
Ni sawa? So
Sasa udemu wako unasema hujaona wazazi. Unakaje na mtu mwaka mmoja? Mwekee microphone. Unakaje na mtu mwaka mmoja na nusu na umujui?
Sasa ukijaribu kumuelezea au kumuuliza wazazi namna gani tuende hata tujuane, mara nakwambia sina wazazi, mara mama alikufa, mara baba alikufa, nililelewa tu na makasini zangu. Saa zingine unachukua kasimu unasikia anapiga huko nje, unasikia vijana wanaongea hapo kwa simu, mwanamke anaongea, sasa unashindwa ni nini?
Na wewe haujai muuliza, uende tu muulize wewe ni nani au unaongeanga nao?
Nikimuuliza ananiambia saa zingine marafiki zake, makasini zake. Sasa unajua huwezi jua.
Na hiyo simu huko hii hata siku moja maybe uichukue upitie uangalie nini inaendelea hapo ndani.
Kuna wakati nilichukua nikapitia, nikaona watu wako majini iko tu mingi hapo. Nikaona watu wengine wanajiita kina Peter, wengine sijui nani.
Ati Peter.
Umesema?
Kina Peter sijui nani. Vijana wengi tu, yani majina vijana hapo wengi, wa mama, wazee.
Mzee.
Sasa nikashangaa. Sasa mimi unajua kwa nini yangu ni dhani tu labda ni watu wake. Kwa sababu sijawahi fika kwao, sijawahi jua hata wazazi wake. Sasa unajua simu haiwezi kuambia ukweli. Unaweza
So wakati uliangalia uliona wana communicate na nani sana?
Sana sana kuna mtu alikuwa anaitwa Peter, ndio alikuwa ana communicate naye.
Na umeshaisikiliza phone call zake?
Hapana, sijawahi sikiliza, lakini kuna wakati tu nisikia akimwambia tu waje tutaonana. Wakati alisikia nikikanyaga mguu kwa nyumba nikikuja huko nje akasima si akatoa laini yake haraka haraka.
Akazima simu.
Sasa sikujua nini inaendelea.
Au kwa hii hata siku moja maybe umquestion umuulize ni mbona unakata simu nikikuja ama kitu kama hiyo.
Kuna wakati nimquestion akaniambia hapana, unajua ni watu wangu. Au ni mabrothers, wengine ni cousins, wengine ni wale watoto wa tajiri alikuwa anafanyia kazi.
Ati Ngoja.
Kuna ngoja.
Ati kuna watoto wa tajiri alikuwa anafanyia kazi?
Umesemaje?
Kazi ni saa zingine anawasiliananga nao. Sasa mimi nikaona tu kawachana nayo.
Na huu msichana wako hii time yote yenye mmeishi na yeye ako na kazi?
Hakuwa na kazi. Lakini kuna mahali aliniambia alikuwa anafanya na akawachana na huko.
Hakuwa na kazi.
Alikwambia panaitwa Geo Place.
Aliniambia ni Syokimau. Alikuwa anafanyia mama mwingine huko Syokimau.
Mumama
Mama.
utaongea we, turudi kwa communication zetu. Ati ni mama ndio alikuwa anafanyia kazi?
Aliniambia alikuwa anafanyia mama mwingine huko Syokimau. Sasa huyo mama sijui ni kama alikuwa na mambo mengine sijui nini na nini na nini. Sasa ikabidi atoroke. Huyu mama ni kama alikuwa amejiingiza kwa vitu zingine kwa hiyo nyumba. Hata kuna wakati aliniambia twende tafute polisi twende ushike, nikamwambia hapana, tuwezi enda ushike tu mtu hivyo. Kwa maana kama kukosea wewe mwenyewe ndio utoke kwa wasi. Wachana naye utapata kazi nyingine.
So nikuulize, huyu msichana wako unapangia kumuoa?
Mimi nilikuwa napanga hivi tukikaa tu tukisikizana na sawana. Maana bibi yangu mimi tuliwachana naye kitambo wa zamani. Bibi mkubwa tuliwachana naye.
Sasa niko na sasa swali lingine. Ulipatana aje na huyu msichana?
Ndio, na hata mimi nilikuwa nataka kuuliza.
Sasa mimi nielezee ukweli. Mimi nilikuwa natoka kazini usiku, tulichelewa huko tao kwa mjengo. Tukafanya kazi mpaka saa 7 ya usiku. Kufanya kazi mpaka saa 7 usiku. Mdosi akasema, tukamwambia sisi tunaishi mbali. Mdosi akasema at transport nitampatia. Tukamwambia sasa tutapata wapi gari? Akachukua gari ya mjengo. Kanda akasema, akaambia drive kila mtu apelekwe mahali anaye.
Kwao kwao.
Anaenda.
Sasa wakati huo mvua ilikuwa imenyesha. Ilikuwa imenyesha mingi sana. Sasa mimi niko barabara, sasa wamenishukisha karibu na nyumba. Kuangalia pale nikaona mtu amelala pale. Nikashindwa ni mlevi. Na huyu mtu anakaa kama mwanamke huyu. Nikapita kufika mbele kidogo, akili kaniambia hapana, saa hizi ni usiku. Wacha niangalie mtu anaweza kuwa amekufia hapa ama ni mtu anaweza kuwa nimejua. Kwenda kumkagua nikapata ni mwanamke. Msichana amekaa kwa matope pale, amejipaka matope. Nikamuuliza, nini wewe ni mlevi? Wewe ni mgonjwa? Hakuongea. Nikaona nikamhurumia, nikasema hapana, huyu msichana wacha nimsaidie, nimpeleke kwa nyumba. Ndio akifahamu ikikuja atanielezea mahali anatoka, ndio tuone tutasaidiana namna gani, kwa sababu saa hizi mvua inaweza nyesha ingine mingi, msichana apelekwe na maji ama auliwe hata na ukora kwa barabara. Nikamsaidia nikampeleka kwa nyumba. Nguo za bibi zangu zilikuwanga pale pia aliwacha
So wewe ulisaidia tu msichana tu hivyo?
So ngoja. So hiyo time unamsaidia bado bibi yake alikuwa ashaenda.
Kitambo. Alikuwa ameshaenda kitambo.
So ati unasaidia tu msichana hivyo tu kwa moyo yako tu peke yake?
Ama ulikuwa na mambo yako?
Ama ulikuwa unataka
Sikuwa na nia ingine, lakini nione tu wacha nimsaidie. Kiutu tu nimsaidie, wache nimpeleke kwa nyumba. Nimpatie hata angalau tu maji aoge. Nguo ni abadilishe, afue hizo zake. Ndio asubuhi kesho ndio atanielezea sasa ukweli yake, ndio tujue vile tutatafuta watu wake.
And what happened kesho yake wakati ilifika?
Wakati ilifika, si mimi nilitoka asubuhi nikaenda kazini. Sababu nikarudi kumuulizia jina ndio kujua ndio ananiambia. Mimi naitwa Patricia. Hivyo tu asubuhi. Nikaona wacha apumzike, nikamuonyesha hapo jikoni ndio hapo kila kitu ndio wewe utapika kachai. Utakuja jioni ndio
tuongee.
Mimi nikatoka. Nikaenda job vizuri. Karudi jioni. Nikampata ako tu pale ni usafi safi pole pole hapo. Maliza hata amepika kachai ya jioni tukakunywa. Nikaanza tu kumhoji pole pole. Saa zingine anafika mahali anaanza kulia. Namuuliza nini? Haya, poa poa kidogo. Mimi natoka nje, nasimama nje. Japo namuulizia, namuulizia. Akanielezea ukweli, akaniambia mimi mamangu alikufa, babangu alikufa. Nilikuwa nalelewa na Walikufa.
Ati wazazi wote walikufa?
Basi. Ikawa tu hivyo. Ikafika usiku nikaona hapana, siwezi msumbua. Wacha tukae kae kidogo kidogo nikimpima dalili yake, kama atakuwa mtu tutasikizana. Sasa atachukua kuwe bibi yangu. Kama tutasikizana, sasa jipanga. Tukakaa. Kesho yake tena nikajaribu kumwelezea kumnini. Akaniambia fanya hivi. Mimi kuna mahali nilikuwa nafanya kazi. Syokimau, kuna nilikuwa nafanyia mama fulani. Syokimau. Sasa mama alikuwa anafikanga tu mahali, anageuka tu, anaongea sauti zingine, analeta watu kwa hii nyumba. Hii nyumba ni kama ilikuwa ya madevo. Kama ilikuwa ya nyumba ya mashetani, alikuwa anahubiri mashetani. Sasa hata yeye hii mashetani ilikuwa inamsumbua. Hii vitu ni kama hata ilikuwa imemwingia hata yeye. Sababu saa zingine hata usiku alikuwa anaota tu, unasikia manduru anapiga tu kwa kitanda hapo.
Wewe ulikuwa unaogopa kukaa na mtu kama huyu?
Sasa unajua saa zile nimekuja nikiwa nimechoka, nimetoka jua kali, saa zingine kwa usingizi kamenipita. Nastukia tu naamshwa tu na makelele tu, anataja tu watu wa mama, watu tu anataja tu kwa usingizi hao kina Peter, hao kina nani. Hao alikuwa anasema, hao alikuwa anapigia simu. Mimi nanyamaza tu. Ikifika asubuhi najaribu kumhoji. Ananyamaza. Mimi natoka.
Hebu nikuulize, kwa hiyo nyumba yako, si ni nyumba yako?
Ni nyumba yangu.
Kuna mtu umeshaona akikuja hapo ama umeshaona huyu demu wako na mtu yote mwingine?
Sasa kuna wakati alitoka na kasimu yangu. Kapigia mtu, kaongea, kaongea, akanirudishia simu. Sasa kunirudishia simu, si mimi nikamdanganya naenda job. Na siku hiyo tulikuwa off. Si mimi nikatoka tu nikaenda kitu kama 1 meter away. Nikarudi. Kurudi nikapata ndio huyo anatoka kwa nyumba. Kutoka kwa nyumba hivi mimi nikampata tu polepole nyuma. Siku tu mahali nikapata anaongea na kijana kingine. Kijana katoka tu hivi.
Hello?
Anakaambia, "Uchunge sana.
Oh, ushakuja naye? Mlete, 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 mlete.
Yako hatarini. Unajua ukipatikana na Peter, utauliwa."
Sawa.
Sasa nikashindwa kwani tena Peter ni nani?
Hebu rudia, rudia. Chenye umesema?
Nilimpata na kijana kingine wakiongea na kijana kingine kwa barabara.
Kijana?
Kijana.
Kijana anakaaje?
Kijana kanakaa kitu kama ka miaka 20 hapo. Kurudi nyuma hivi. Nakaambia uchunge sana maisha yako yako hatarini.
Nani huyo ndo anasema hivyo?
Sasa huyo demu. Utauliwa. Sasa nikashindwa tena.
Anaambia huyo kijana?
Atauliwa na nani? Na mimi au na mwingine? Nikasikia anamtajia Peter, Peter atakuua. Mimi nikanyamaza. Mimi nikapika kona hivi nikaenda nikapitia huko nyuma. Hakuniona. Kuingia tu kwa nyumba na mimi nikaingia. Nikamwambia hata mahali tumefika simiti haijaingia nini? Kilo chengine nimerudi. Hakujua hata nimemuona. Pumzika kidogo hivi. Ndio nikaanza story, nikamuuliza, "Ai, nilikuwa napita hapo nikaona unaongea na kijana kingine pale." Kaanza kuruka, kijana gani na nielezee tu. Wewe unajua sasa wewe tunaishi na wewe. Nini? Nielezee tu hapo. Sasa hapo ndio kaanza tu, ona nini sasa nini na nini, wewe unataka kunichunga sijui na nini. Kaanza kulia. Mimi nikatoka nje nikasema wacha atulie kwanza ndio nirudi.
Ndio urudi.
Nichunguze nijue ni huyu kijana gani ama huyu mtu Peter ni nani. Sasa mimi kutoka tu nje kidogo hivi. Kitu ikaniambia wacha nitembee kidogo. Kitu kama nusu saa. Nikapata kama ametulia. Kurudi, nikapata amefunga mlango, amechukua tunguo twake Ameenda.
ameenda. So,
Kwa hiyo siku hamjawahi.
Sijamuona.
Hizo ni masiku ngapi sasa?
Sasa ni kama wiki moja hivi.
Wiki moja? Okay.
Sijawahi muona.
Sasa security amenipigia simu, ameniambia ni kukuja wanakuja. Wacha tumngojee akuje.
Si unataka kuona Samson?
Samson. Unataka kuona Samson peke yake ama unataka kuona Samson na Delilah?
Wote tu wakikuja tu tutaona tu, hata ni Samson ndio tunafanya naye kazi. Mlikuwa mnataka muamini kweli Samson.
Sawa, anakuja.
Tukianzia Delilah.
Delilah. Delilah mimi namjua kweli.
Bibi ya Samson.
Usijali, utamjua Delilah ama hujaona bibi ya Samson?
Sijawahi muona.
Ah, sawa, Utamuona leo.
Utamuona leo. This is the first day utaona Delilah na utafurahia.
Lakini mzee, wacha nikuambie. Umeanza kuongea.
Ukweli wako
Ukweli wako umeanza kukuokoa.
Venye nilikuwa nimepanga hapa.
Wewe leo mvua ilikuwa ikumwagikie.
Achana mvua ilikuwa inakunyeshea hapa. Mvua tulikuwa tunataka kukunyeshea hapa ilikuwa mvua ambayo ni ya kukata na shoka.
Unajua wakati niingie mwanzo nilikuwa nafikiria hapo ni watu wabaya wakora nini ndio nione nikiogopa.
Ah, sisi wakora. Sisi ni watu tunaweka watu.
Kama ni polisi, kama ni polisi imekosa nini?
Ah, sisi yenyewe nao ni mapolisi, lakini mapolisi wa other investigations. Yeah.
Hatujaajiriwa na serikali.
Hatujaajiriwa na serikali.
Ndio.
Tumejiajiri.
Ni sawa.
Sasa mimi nimesema tu kweli yangu vile mambo ilikuwa.
So usiogope.
One week imeisha, hajawahi onekana.
Hata kucommunicate, hata kukupigia simu hajawahi.
Simu. Sasa hata kama anaomba mtu simu kwa sababu zingine na line mingi huwezi jua anatumia gani. Kwa sababu hii katururu yangu alikuwa anaweka tu line moja.
Okay. Sasa kenye iko bro, acha tungojee Security akuje.
Security. Uone Delilah.
Ni sawa. So
Ah, tungoje basi Delilah.
tungoje Tungoje Delilah kuja na security. Sawa sawa. Okay.
Nataka upunge hewa vizuri, usiogope, sawa? Sawa.
Okay.
Karibu.
Karibu.
Nini? Acha kushinda ukinishikashika, mimi sitaki.
Wewe, Patricia.
Sikupei. Wacha kushinda ukinishika.
Mpeni nini?
Anataka kunirape, amejaribu kunirape.
Ati amejaribu?
Simpei.
Unasema nini?
Anashindia kuniitisha.
Nani?
Huyu.
Vijana.
Nini bana huyu?
So naona tumemwongelesha tu kweli. So naona ndio huyu.
Unamjua?
Unamjua?
Huyu msichana amesumbua sana.
Namjua ndio huyu. Ndio mwangu.
Wewe,
Bado hajaribu kurep hata yangu mbele ya watu.
Funga hapo. Eh?
Ndio huyu.
Ati
Anataka kurep bibi yangu.
Hapana.
Ni huyu, ni huyu, huyu.
Ndio huyu. Ndio huyu.
Alikuwa
Huyu alikuwa ananiitisha. Huyu ndio alikuwa ananiitisha.
Bibi yangu
Wewe, ati wewe, kwani hujui huyu?
Ameshinda kuniitisha huyu.
Kwani unajifanya?
Huyu ndo ameniitisha.
Ati amekuitisha nini?
Ananitaka huyu.
Oya.
Huyu ananitaka.
Nisaidieni, nisaidieni.
Huyu ananitaka.
Ati tusaidie nini?
So unaona huyu anataka kurep bibi yangu.
Ni huyu.
Mbele yetu.
Kwani ati kurep?
Ngoja.
Anataka kurep bibi yangu kwa mbele.
Uliona?
Huyu, ni huyu. Emmanuel, ni huyu. Huyu.
Oh, so mnajuana.
Kumbe unamjua.
Mnajuana.
Unajua huyu ni bibi yangu. Nilikuwa namwelezea hiyo story.
Huyu ndio huyo mtu alikuwa anasema huyu ndio demu wako.
Hata nimempata bwana.
Ati mimi ni demu yako.
Mimi kwani unanigeuka tena?
Kwani unamruka?
Unanigeuka?
Unamjua?
Unanijua?
Patricia anakuongelesha.
Sio ni Emmanuel. Ni Emmanuel.
Patricia, unajua najua dawa yako.
Unakataa nini?
Unajua jina yake lakini saizi unamkataa.
Eh?
Unakataa nini?
Unakataa nini?
Ndio
Unakataa nini?
Huyu ni nani?
Ni Emmanuel.
Ulimjulia wapi?
Wakati alikuwa ananitaka.
Sema tu kweli.
Ati alikuwa anakutaka.
Alikuwa hebu ngoja.
Acha akae chini.
Mweke chini.
Tolee hizi, tolee hizi vitu. Toa, weka. Kaa hapo.
Sikai. Leo nataka chini.
Kaa Kaa chini.
Kusimama.
Kaa chini.
Sikai. Sikai.
Nipatie kiboko yangu.
Mimi sikai.
Iko wapi?
Nimesema sikai.
Mzee, songa songa tusipige bibi yako mbele yako.
Kaa chini,
Songa.
Wacha nisonge.
Songa.
Brian, nipatie.
Kaa chini.
Nimekaa.
Kaa chini.
Kaa chini.
Umekaa chini.
Umekaa.
Wewe tunajua dawa yako.
Nikae aje, nikae aje.
Wewe tunajua dawa yako.
Ukae aje?
Niweke miguu
Kaa kifudifudi.
Kifudifudi ndio aje, si uniambie.
Chijie kiumu.
Hata
Huyu, hebu nikuulize mzee.
Hivi ndio alikuwa anafanya kwa nyumba.
Hivi ndio alikuwa anafanya
Anafanya hivyo tu, hata nilia usiku yote, hata nashindwa. Kwani mashetani ama ni nini? Anaongea tu vitu tu huku huku kunashindwa. Hata lugha zingine hata sielewi.
Hivi ndio alikuwa tu.
Saa zingine anakuwa tu mzuri, saa zingine anageuka tu.
Kaa chini.
Kaa chini mzee.
Eh.
Najua sasa hatuamini hapa. Hapa ukiingia hiyo kufuli iko wapi? Najua usimuone vizuri, anaweza kuwa anaweza enda hivyo. Nyama, kaa chini. Tulia.
Hivyo tu. Alikuwa anafanya hivyo.
Wewe mzee. Sasa huyu ndio huyo msichana mwenye ulikuwa unasema.
Ndio huyo.
Huyu ndio mlikuwa mnaishi na yeye.
Kabisa.
Huyu ndio ulikuwa unataka akuwe bibi yako.
Ndio.
Yaani uli
Yaani tulikuwa tumeshapanga kila kitu.
Mlikuwa mmepanga na nani? Mlikuwa mmepanga na nani?
Mwaka moja na miezi karibu 3. Sasa hizi tangu atoka nyumba ni one week.
Kazi alikuwa anafanya vizuri.
Kazi nilikuwa nimemtafutia mahali kwa hoteli fulani. Hata si nilikuwa nakuja kwa nyumba zingine.
Patricia, ulituambia aje?
Si ulituambia Ulituambia aje? Ati utokangi hata kwa hiyo nyumba.
Anarokota vitu kwa barabara usiku.
Hapana, hapana. Kuna mahali nilikuwa nimemtafutia kwa hoteli ya rafiki yangu. Kwa sababu niliona sasa siwezi penda route yani mahali alikuwa ama enda tafuta kazi nyingine. Nikaona hapa ni karibu hapa anaweza fanya kazi yake kwa nyumba alafu anaenda anasaidia rafiki yangu. Jioni ikifika anampea kitu kidogo.
Kitu kidogo.
Na mimi natafutia huko tunapata tu tukosa. Lakini sasa ikifika tu sasa kila wakati hiyo mashetani hiyo anaruka kichwa hata mimi mwenyewe mpaka naogopa kwa hiyo nyumba. Nashindwa nikujaribu kumuuliza.
Patricia.
Kweli.
Sasa kwa nini unajaribu kuruka mtu mwenye alikusaidia?
Si wewe ndio ulituelezea ama ni nani alituelezea?
Inaweza kuwa ni Susan.
Ni Susan.
We
leta ile pipe. Nataka Susan.
Guza kidogo.
Nataka Susan.
Nataka Susan. Utaongea?
Siongei.
Nataka Susan.
Toa Susan. Hivi ndio
Ongea na wewe,
ongea. Tunataka Susan kutoka hapo ndani.
Hivi tu alikuwa ana react.
Anaingia hata nilikuwa naogopa hata anaweza Anaweza
Wewe. Sasa mambo?
Poa.
Uni nani?
Ni nani?
Siongee.
Kama Zoom. Huyu ni nani?
Ongea.
Geuka hivi nikuone vizuri.
Mimi ndio huyu.
Nini unalia?
Huyu ni nani?
Ni Emmanuel.
Emmanuel.
Unamjua aje?
Unamjua aje?
Aliniokota huku kwa njia.
Okay. Emmanuel amekusaidia?
Amenisaidia sana.
Ama ni mkora?
Amenisaidia. Nilikuwa naishi na yeye.
Ulikuwa unampenda?
Bado tulikuwa tujaanza kusema vitu. Lakini venye tu tulikuwa tunaishi ni kama.
Sasa Susan, nakuuliza kitu moja. Mamako mwenye ulituletea hapa, Patricia alimtuma aende kumaliza huyu.
Ati alimtuma? Ama amekuumiza?
Hata sijaona.
Ndio. Sasa
unaona sasa venye mzee venye tumekuokoa.
Tumekuokoa. Sikuwa nataka kukuambia hiyo.
Ulikuwa umetumiwa umalize.
Kuna mama alikuwa amekuja hapo, akuje
alikuwa akuja kumaliza.
Ndio maana alikuja akanichukua kwa nyumba.
Ndio maana alikuja akakuchukua na uchaguzi unapewa chakula vizuri.
Mungu ni mwema.
Sasa Susan, kuna njia kuna kitu uliwahi ambia Emmanuel yenye ilifanya maisha yake kwa hatarini?
Mimi nilimuelezea tu venye nilikuwa naishi kwa ile nyumba.
Sasa nataka Susan utusaidie kidogo kabla Patricia arudi hapa.
Nisaidie nini?
Susan, kuna swali nataka nikuulize na nataka utusaidie nini?
Kwa nini mnamuita Susan?
Aja,
Mimi hajaniambia anaitwa Susan. Ameniambia nini?
Sasa Sasa mzee, mfadhili.
ameniambia ni Patricia.
Ndani hapa kuna watu sisi tunajua sahi watatu.
Watatu.
Sasa mimi najua Susan, najua Patricia na kamwenda wazimu Kenya hatujui ni nani. Hiyo hatuja discover. Unaona? Sasa
mimi. Mnasema mimi.
Pole pole. Nilikuwa tunauliza kuna swali ulikuwa unauliza.
Susan, nataka nikuulize swali. Sawa?
Niulize.
Si wewe ni mtu mzuri? Nataka Emmanuel hapa ametuambia kitu, nataka tu clarify hiyo kidogo, sawa? Ebu kuna mtu ulitoka ukaenda ukapatana naye. Huyo mtu ni nani? Kakijana hivi.
Mlipatana pahali hapo hivi.
Huyo mtu. Tulipatana wapi?
Kuna siku Emmanuel alikwambia anaenda kazi, akwenda kazi.
Akwenda kazi.
Akarudi.
Akarudi. Kumbe alikufuata.
Kuna mtu alikupata mkiongeleshana naye.
Huyo mtu ni nini neke? Ni nini chenye mnashinda mkiniuliza? Nini sasa?
Nimba na huyu.
Wewe ndio mbaya, wewe ndio mbaya. Wewe ndio mbaya.
Wewe
ndio mbaya. Wewe ndio mbaya.
Zima hapo.
Zima hapo.
Unajua nini?
Unajua kumtoa.
Ngoja. Tunapiga nani?
Tunapiga nani?
Tunapiga nani?
Tunapiga nani? Washa kamera. Tunapiga nani?
Mzee kaa chini.
Mzee kaa
chini. Kumlazimisha.
Ni nini?
Nini shida yako wewe?
Si umesema hujui?
Kaa chini.
Nimekaa.
Umekaa?
Nimekaa.
We, huyu mtu acha nikwambie ukweli, hatutaelewana.
Sasa huyu mtu tutatoaje?
Itabidi pastor akuje.
Hii ni maombi. Hata nilikuwa nimepanga tu pastor mwingine anakuanga huko.
Huyu hatuwezi
Nimpeleke. Lakini sasa vile Ruth kapata ametoroka.
Huyu hatuwezi, pastor lazima akuje hapa.
We, Patricia, utaongea ama utaongea?
Nitaongea ikisema nini? Siongei.
Utaongea ama
Siongei, nimesema siongei.
Utatujibu swali tumekuuliza.
Wewe nakuuliza huyo kijana mwenye mlipatana na yeye ni nani?
Ni nini yenye unashinda ukiniuliza?
Huyo kijana mwenye mlipatana na yeye ni nani?
Ai.
Eh?
We, utaongea ama nikurarue?
Huyo kijana ni nani?
Huyo kijana ni nani mwenye mlipatana na yeye?
Ambia huyo atoe kitu hapa.
Kitu gani?
Siongei wewe.
Huyo kijana mwenye mlipatana na yeye ni nani? Ni nani?
Acha nimshinde mwingine.
Ni mbaya.
Nini bana huyu?
Guy, we.
Nisaidieni.
Jesus.
Guy, songa.
Jesus.
Songa mzee.
Nisaidieni.
Eh?
Nisaidieni. Niko kwa nyumba nimefungiwa.
Usikaribie. Eh?
Ati?
Nisaidieni. Nisaidie.
Ati?
Nisaidieni. Niko kwa nyumba nimefungiwa.
Ati ako kwa nyumba amefungiwa?
Huyo ni Huyo ni brother yangu.
Si uko hapo kwa nyumba? Ati?
Huyo ni brother yangu.
Brother yako?
Huyo ni Huyo ni Miriam wallahi.
Aye.
Brother yangu.
We, Miriam.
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 Ni wewe Miriam?
Miriam.
Miriam.
Ita.
Ni wewe.
Kai.
Kai, ita Ita pasta.
Ita pasta, mpigie simu. Mpigie simu haraka. Harakisha.
Drama huyu ndio mtu wa tatu.
Pigia simu. Ndio nilikuwa nashangaa.
Nisaidieni.
Eh?
Nateseka.
Tutakusaidia.
Nisaidieni.
Pigia pasta, pigia pasta.
Ai.
Pigia pasta.
Wewe, cameraman, kata, kata, kata.
Kata tuje pasta.
Kata, kata, Kai.
Nisaidieni.